Esther si yule. Esther.
Twende bwana. Hapana, sio huku, ni huku.
Haiwezekani, lazima niende kwa kina Kennedy.
Rebeka, unaitwa.
Nani tena jamani?
Natamani.
Makubwa leo jamani. Ndogo yangu. Safi na bi. Safi. Za kwako? Nzuri za hapa. Leo kunitembelea shoga yangu. Nini? Chaka chaka tu.
Hapana, tuingii ndani.
Unaishia nje?
Ndio, hata tukai.
Ungeingia hata ndani.
Hapana, nashukuru. Huyu anaitwa Rebeka, ni rafiki yangu wa karibu sana.
Karibu sana Rebeka.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Karibu bwana, hapa ndo nyumbani. Jisikie huru.
Asante.
Karibu sana.
Rebeka, huyu ndio mpenzi wangu anaitwa Kennedy na yule ni kakake anaitwa Wilson ambaye ni shemeji yake mimi.
Naitwa Austin.
Vizuri. Mimi na wewe?
Wao wenyewe wawili.
Oye, lakini kama Uko hapo?
Dogo, sisi tuko hapa basi. Eh.
Sawa, nakuaminia bwana.
Ah,
Haya bwana, wewe unaangalia twende wote. Unajua ukinipeleka jangani nitaishi vipi?
Kennedy, haiwezi ikatokea. Hata jua lichomoze magharibi lizamie mashariki.
Wewe ni tatuu ya moyo wangu. Esther, naomba niangalie.
Nyumbani na kaka yangu. Unafikiri jamii itanichukuliaje mimi? Ama kaka yetu atachukuliaje na wanajamii kwamba mdogo wangu ameoa alafu mimi nabaki nyumbani kuishi na kaka pale? Tafadhali Rebeka, ninakupenda, naomba nikubalie tu ombi langu. Nakupenda sana Rebeka.
Nimekuelewa sana yote uliyoyaongea, lakini mbona nataka tuoane sasa hivi?
Unajua Rebeka, mwili wako unaongozwa na wewe mwenyewe, ndio kiongozi mkuu wa mwili wako. Upande wa wakati sijajua vile unavyopanga wewe, kwa sababu hata nikisema nikuoe sasa ama baadaye, sijajua vile umewaza wewe.
Vile utakavyosema wewe, mimi nipo tayari kukusikiliza kwa sababu nimehiari kuishi na wewe. Sijajua kwa wakati upi unaotaka wewe. Ukisema sasa, baadaye, sawa, mimi nipo tayari kwa sababu ninakupenda Rebeka, nitakisikia kile unachokisema.
Na upo tayari kuijali familia yangu?
Rebeka, ninapofikia hatua ya kusema nakupenda, ina maana ya kwamba niko tayari kwa jambo lolote, maana mzigo wa upendo wangu unaponitwika mimi, najitwika na wewe pia. Sina maana ya kwamba kuijali familia yako kunategemeana na kiasi cha pesa tulicho nacho ama wingi wa nguvu na fadhila tunazokuwa nazo mimi na wewe, lakini ni upendo tu ninaokuwa nao mimi na vile mipango tutakayoipanga mimi na wewe ndani ya nyumba ndio itakayotufanya tukaijali familia yako hata na yangu pia, ikiwa ni pamoja na mdogo wangu Kennedy na kaka yangu Montana. Kwa kuwa ninawapenda, mimi mipango yote itakaa sawa. Pia kwa kuwa ninakupenda wewe, hilo unalolitaka wewe nitalifanya tu.
Haya,
Nashukuru sana Rebeka.
nimekubali.
Umenikubali. Asante sana Rebeka. Basi kama umenikubali, naomba nikuchumu. Rebeka, nakupenda mwenzio, nakupenda sana. Nakupenda sana Rebeka.
Na mimi pia.
Asante, nashukuru.
Mke wangu.
Mume wangu karibu.
Safi, jambo.
Hebu akae babako.
Vipi habari zako?
Habari. Safi mume wangu, pole na kazi.
Njoo hapa, njoo. Ah, kazi nzuri. Habari za hapa?
Nzuri.
Vipi? Wewe. Jambo. Umekula nini? Umekula nini? Wali. Ah. Vipi?
Safi.
Mbona mchafu hujaoga?
Ataoga sio muda mume wangu. Sasa hivi yani nilikuwa na kazi, nimetoka shambani hivi nilikuwa nafua alafu na huyu hapa itabidi anyoe nywele kwa sababu unaona nywele hizi zimekuwa ndefu sana.
Sikia kwamba sikuna mkasi mle ndani. Chukua mkasi huo mnyoe haraka alafu na nini. Sio tena kesho kutwa shuleni. Na kitu kingine Mbona kama kanyong'onyea?
Mume wangu.
Si kuna mboga za jana mle ndani?
Ndiyo, kuna maharage yalibaki mle ndani, kwa hiyo nataka nisonge ugali.
Aha. Hapo sawa.
Ila sasa naomba nisaidie, yaani mnyoe, ungemnyoa wewe nywele ili mimi niendelea kupika.
Aha, basi sawa. Sasa afa huyu. Wewe.
Montana, nenda kanichukulie ndoo.
Sikiliza, wewe Montana. Kuna nanili kule. Inatakiwa kesho tukachukue mbuzi kule. Kwa sababu ile mbuzi nasikia
Giza. Wewe ndio nguzo yangu ambayo utasimamia wenzako. Nataka nikupe dawa ambayo wewe utawasaidia wenzako. Umenielewa? Sasa nataka nikupe hiyo dawa ambayo wewe wenzako siku yoyote tatizo likitokea, wewe ndio utakuwa msimamizi mkubwa. Umenielewa? Sana babu awa mwinyu uli naopasepa kwa lolote liba kufumira ikwanziwa uba ubimvwaje sawa lemina nini halafu itatizo lyo ndilafumira ebushika lema ili itatizo lyo ndilafumira iwe ukwiza kwima wesongo wa matatizo gontepa. Wanaelewa? Wanaelewa? Wanaelewa babu? We kwiza kwima we matatizo gonti kigafumiripa lundi lyafumiripa sawa. Kwa hiyo ine ne babu wao nkwenya abazimu bado batimiria inza bimirira bazimu we babu ukwimirira mambo gontepa yanji bazimu gonda mambo babu no wakwimira matatizo gonde sema wazimu wa mambo gonde kikwimirira we yunono wakwimiririra mambo gonde huyu hapa wakwimiririra we soko mambo gonde pa wakwimirira mambo gonde paka wazimu wakwimirire pa we yuyu akwimirira hamuna tatizo lote litakalotokea bila huyu. Wazimu wa chini nguronge kuti ndio huyu huyu. Matatizo gondi wakwimirira huyu. Mmenielewa wa chini mwemwe ndio huyu wakwimirira wazimu wote wapasi na wapamwanya. Asante Mulungu.
Nilivyokuwa na hamu ya kuonana na wewe kama vile naitafuta jasho la kuku.
Na wewe uishi maneno.
Kweli?
Niambie shoga yangu. Wakati natoka nyumbani nikasema hapa lazima niende kwa kina Rebeka. Kufika njiani, unakumbuka wale wakaka wale ambao tulikutana nao kule ile siku tunatembea tunatoka mtoni, tunatembea tembea. Wakakutemea mate yule mmoja wake.
Ah, nimekumbuka.
Ehe.
Wakaka vichaa wale, nilichukia siku ile wewe. Acha.
Sasa mimi natembea mimi naimba imba zangu, yule mmoja nipatia hapa kama alikuwa anashuka.
Alikuwa anafanya nini?
Sijui, nikafika nikamchapa wewe. Akadondoka chini. Wananiogopa utafikiri moto wa jehanamu.
Kweli? Wewe usiniambie.
I say, shoga.
Ile siku kule na Weston mliongea nini? Ushaanza.
Jamani Rebeka, kwamba mimi sipaswi kujua.
Unapaswa kujua shoga yangu, sikia.
Nini elekeze shoga yangu?
Nikwambie sasa. Tulipofika pale, nyie si mkajitia mnaenda kukaa kule? We shoga yangu kaanza kutema mavitu pale.
Eh.
Oh, sijui nakupenda, sijui nataka nikuoe, sijui. Nilichoka nakwambia, kaka ana maneno yule, nilijikuta mimi yani sijielewelewi, niko tu. Si unajua tena zile pozi zile.
Rebeka.
Wewe mzuri yule mkaka, nimempenda haki ya Mungu. Nikilala tu mimi moyo wangu yani hautulii shoga yangu.
Kwa hiyo saizi wewe na Weston ni wapenzi.
Ah, unauliza tena nini sasa? Yaani hapo ni mambo hivi nakwambia. Hatari.
Rebeka, una raha rafiki yangu. Babangu hataki kabisa mahusiano.
Kwa nini tena?
Babangu hataki kabisa mahusiano mimi na Kennedy. Hataki kabisa kusikia.
Unajua mimi namshangaa sana babako. Kwa nini yani wewe hataki wewe uwe na Kennedy?
Mimi hata sielewi rafiki yangu. Lakini hizi sio zama za kumchagulia mtu mwanamke au mwanaume wa kuoa au kuolewa naye.
Ni kweli kama mimi saizi mimi mwenyewe hapa yani mtu kumchagulia mume. Hapana, mimi sitaki ndugu yangu. Nishampenda mimi Weston. Hey, shoga yangu kazana.
Asa Rebeka, ni mimi hapa siwezi kumwacha Kennedy. Nitafanya juu chini, nitahakikisha naolewa na Kennedy. Kweli tena niko tayari kufa kwa ajili ya Kennedy. Ila lazima nifanye kitu.
Kitu gani tena shoga yangu? Ah, una haraka ya kujua. Nataka nijue.
Hamna bwana. Wewe subiri. Kweli lazima, yani lazima nimpate Kennedy.
Kweli.
Nitafanya juu chini, lazima nimpate, lazima niolewe na Kennedy.
Alafu yani nyie mnapendana nyie ujue.
Sitaweza kukubali. Umejua.
Mnapendana, niliwaona siku ile. Eti unajitia unaona aibu.
Ah, Lebe.
Nikasema
Rebeka. Kumbe kwa tuchungulia wewe.
nilikuwa nachungulia japokuwa na mimi nilikuwa na mziki wangu. Wewe.
I say.
Sasa mkifika hapa hatujaandaa hata kitu chochote.
Usijali. Ila naomba maji niyakote maji ya kunywa. Na kiu.
Sasa mbona tunaenda tu hata
Tumeshafika. Nimechoka bwana. Nini? Rebeka. Wewe nifuate.
Wewe Esther, wewe.
Nini?
Esther. Ina maana kweli umedhamiria kumuoa baba?
Rebeka, unayo na utakayoyaona huku yaache huku huku.
Wewe Esther, wewe una akili gani wewe?
Rebeka, siwezi kulifumbia macho hili swala. Lazima nimpate Kennedy. Twende.
Mabinti, karibu.
Bamarirwa imbura. Abana bane bamarirwa imbura.
Mambo shosti.
Safi mzima.
Mzima.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Nimesikia eti dadako anaenda kwa mganga.
Umesikia?
Nimesikia.
Dadangu mimi?
Dadako wewe mwenyewe.
Yaani Esther.
Esther huyo huyo.
Umesikia kwa masikio yako au umeambiwa?
Aya ya masikio haya ndio aliyosikia.
Alikwambia wewe?
Nimesikia wanaongea na dada Rebeka na dada Esther, twende kwa mganga, twende kwa mganga.
Huo ni umbea wako tu. Inawezekana walikuwa wanasimuliana stori zao huko. Wewe unasema oh, una uhakika?
Hapana, ukweli. Ukweli ndio nina uhakika.
Ah, sijui. Tuachane nayo kwanza, wewe niambie.
Nikwambie bwana. Kule kisimani.
Siogope. Likungurume lyahira. Likungurume lyahira. Lyahira lyahaya geke. Neyo mayo. Neyo mayo. Abana bane bamarirwa imbura. Neyo mayo. Neyo mayo. Abana bane bamarirwa imbura. Hutaweza kupambana na baba yako. Baba yako ana nguvu sana za kichawi.
Mtaalamu, najua ndio maana nimekuja kwa.
Likungurume lyahira. Likungurume lyahira. Nitakusaidia.
Nashukuru sana mtaalamu.
Nitakusaidia. Nitakupatia dawa ambayo ndio itakusaidia katika mambo yako yote.
Ndio mtaalamu.
Na wazee watakuwa upande wako.
Nashukuru sana.
Sawa.
Sawa.
Nere gwinaha. Nere gwinaha nguzu. Jahau jagau. Guna ne pie makoye.